Karibuni sana katika chaneli yangu, pia karibuni katika simulizi hii ya safari ya mapenzi. Hii ni simulizi ya kweli kabisa na msimuliaji wako ni mimi Teddy Daudi. Tafadhali usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Anaanza kwa kusema, jina langu naitwa Lina. Nimezaliwa mkoani Morogoro, wilaya ya Ulanga, katika kijiji cha Luaa. Mimi nilikuwa nikiishi na mama yangu mzazi. Pia kwenye kijiji hiki nilikuwa na mpenzi wangu ambaye alikuwa anaitwa Festo. Kutokana na mazingira ya kijiji hicho na ugumu wa maisha, mimi pamoja na mpenzi wangu wote tuliishia tu elimu ya msingi, na maanisha darasa la 7. Festo alikuwa anaishi na bibi yake, lakini mimi nilikuwa nikiishi tu na mama yangu mzazi ambaye alikuwa na changamoto ya macho, yaani alikuwa kipofu. Uhusiano wangu na Festo ulikuwa ni uhusiano wa wazi, ulikuwa ni uhusiano unaotambulika kwa ndugu, jamaa na hata marafiki. Nakumbuka mwaka 2012 mpenzi wangu aliniaga kuwa anaenda jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha. Taarifa hii ilikuwa ni taarifa ngumu sana kwangu kuikubali, lakini mwishoni niliamua tu kukubali kwa sababu maisha yetu kijijini yalikuwa magumu sana. Mimi, mama pamoja na bibi yake Festo wote tulikuwa tunamtegemea Festo. Kweli Festo kabla hajafanya safari yake, kwa kuwa tulikuwa tumeshaahidiana ahadi nyingi sana, ikiwemo ahadi ya kuoana, tuliamua tuweke kiapo, kiapo ambacho kilikuwa ni kiapo cha damu, na maanisha kiapo kilichokuwa kinaapwa kwa damu. Tuliandika maneno kwenye karatasi mbili, kisha kwenye hizo karatasi kila mmoja alikata kidole chake gumba na kutia alama kwenye karatasi ambayo atabakia nayo mwenzie. Kwa hiyo mimi alama yangu ya damu niliweka kwenye karatasi ya Festo na Festo alama yake ya damu aliweka kwenye karatasi yangu. Kweli Festo alisafiri na kuelekea jijini Dar es Salaam. Ndani ya jiji la Dar es Salaam majira ya saa 12 jioni tayari Festo alikuwa ameshawasili katika stendi ya mabasi Ubungo kabla haijahamia Mbezi hivi sasa. Festo alishangaa kila alichokiona mbele yake. Alishangaa msongamano wa magari, alishangaa msongamano wa watu, na kikubwa kabisa kilichomshangaza ni magorofa ambayo alikuwa anayaona mbele yake, nyuma yake na kila sehemu. Kutokana na kushangaa muda mrefu, Festo alisahau kabisa kuwa amesimama katikati ya barabara. Gari lililokuwa nyuma yake lilikuwa lishapiga honi nyingi sana, lakini Festo hakusikia hadi pale mhusika wa gari hilo aliposhuka na kumfuata Festo. Alimfokea sana, lakini Festo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa alipiga magoti chini na kumwambia, samahani sana mzee wangu, samahani, naomba unisamehe. Yule baba alimwangalia sana Festo kisha akamuuliza, kijana, kwani wewe unaishi wapi? Kwa unyenyekevu ule ule Festo akamwambia, kwa kweli mzee wangu, mimi sina sehemu ya kuishi. Ndo kwanza nimeingia jijini Dar es Salaam hivi sasa, nimetokea mkoa wa Morogoro wilayani Ulanga. Yule mzee baada ya kusikia hivi akamwambia, sawa, mimi naitwa mzee Gerard, lakini nimeshakutana na vijana wengi sana kama wewe, vijana ambao mara nyingi mmejaribu kutumia janja janja ili kutapeli au kupata pesa kwa watu ambao mnahisi wana fedha. Festo akamwambia, hapana, mimi sio mtu wa aina hiyo. Mimi ni mpambanaji. Nimetoka kijijini na kuja mjini kupambana. Tafadhali naomba unisaidie. Hata kama sio kuishi na wewe bure, nitakuwa nikikufanyia kazi na utakuwa unanilipa kama mfanyakazi wako. Mzee Gerard alimwangalia sana Festo. Hakujua ni nini kilimsukuma mpaka kulikubali hili ombi la Festo. Kweli mzee Gerard alimpokea Festo na moja kwa moja akaenda kuishi naye. Miezi 6 baadaye, tayari Festo alikuwa ni mwenyeji sana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Aliishi vyema sana na mzee Gerard. Mzee Gerard alikuwa ni mzee mwenye pesa na mwenye kampuni mbalimbali.
ndani na nje ya Tanzania. Mzee huyo alikuwa anajihusisha na kampuni ya uuzaji na usambazaji nguo. Kutokana na ufanisi mkubwa wa kazi ambao alionyesha Festo kwa Mzee Gerald, Mzee Gerald alimpa nafasi nyingine. Alimtoa nyumbani kutoka kwenye kazi ya ulinzi na kisha akampeleka kusimamia moja ya duka lake. Mzee Gerald alikuwa na mtoto mmoja tu wa kike ambaye alikuwa anaitwa Clara. Clara alikuwa ni kama mboni ya jicho la Mzee Gerald, na kwa muda huo alikuwa nchini Uingereza kwa ajili ya masomo. Hata hivyo, tayari alibakiza muda mchache tu kurudi nchini Tanzania. Huku katika kijiji cha Lwa, kijiji ambacho mimi nilibakia. Katika kijiji hiki cha Lwa kuna utafiti ulifanyika, na huu utafiti ulionyesha kuwa katika eneo la kijiji chetu kuna chura maalum, chura ambao wananyonyesha. Hivyo basi serikali ilitoa tamko wanakijiji wote wa kijiji hiki tuhame. Hatukujua ni wapi tuhamie, mimi, mama pamoja na bibi yake Festo. Kutokana na purukushani za kuhamishana, nilimpoteza mama pamoja na bibi yake Festo. Sikuwa na chaguo lingine zaidi ya kwenda Dar es Salaam kumtafuta Festo. Na hapa ndipo nilijutia maamuzi yangu, na hiyo ndiyo siku ambayo iliyonisukuma hadi mimi kuelezea kisa hiki, kisa cha safari ya mapenzi. Mapenzi yana mambo mengi sana. Mapenzi yana vitu vingi sana. Festo alikuwa ni tumaini langu la pekee. Sikuwa na ndugu, jamaa wala rafiki, na sikujua ni wapi hasa nitaanzia hadi kufika jijini Dar es Salaam. Sikuwa na nauli, sikuwa na chochote kile, lakini nilichokuwa nacho ni mapenzi ya dhati kwa mpenzi wangu Festo. Nilianza safari yangu ya kuelekea jijini Dar es Salaam, lakini sikutaka kutumia kabisa barabara kubwa. Hivyo nilichagua kutumia njia ya kupita katika hifadhi ya Selous. Majira ya saa 12:30 jioni nilianza rasmi safari yangu ya kuelekea jijini Dar es Salaam kumtafuta mpenzi wangu Festo. Safari hii haikuwa rahisi hata kidogo, ukizingatia nilikuwa napita katikati ya hifadhi ya Selous, hifadhi ambayo ina wanyama wakali, ina wadudu na ina kila kitu cha kuogofya. Nilijipa moyo na imani. Akili yangu yote ilikuwa kwa Festo, na hata hivyo kwa kipindi hiki Festo ndiye alikuwa tumaini langu la pekee lililobakia katika dunia hii. Sikuwa na ndugu, jamaa wala rafiki wa kumtumainia zaidi ya kipenzi changu Festo. Nilibeba baadhi ya vyakula pamoja na maji ambayo yangenisaidia njiani. Nilianza safari yangu kupitia kwa kufuata njia ambazo wanyama huwa wanapita. Nilitembea taratibu kwa mwendo wa kuogopa, lakini kwa tahadhari kubwa. Kila niliposikia mlio niligeuka ama nilisimama kusikiliza ni wapi unatokea na kujiweka kwa tahadhari. Nilitembea sana, hatimaye nilichoka. Nilifika chini ya mti mmoja mkubwa na kuamua kupumzika. Lakini baadaye nikashangaa nilipoamka mikononi mwa watu nisiowafahamu. Walikuwa ni wanaume kama sita hivi. Kwa haraka haraka niliwatambua hawa ni wawindaji haramu ambao wanafanya mawindo yao katikati ya hifadhi hiyo. Niliwasalimia, lakini walionekana wote kuwa serious sana. Niliogopa mno. Nilijaribu kujielezea bila kuulizwa, lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa akinijibu. Badala yake nilisikia wanajibizana wao kwa wao. Hawa ni wapelelezi. Wakifika huku msituni, mkisha ashtukia wanaanza kujitilisha huruma na kujielezeelezea. Hapa hakuna cha kujadili, kinachotakiwa huyu auawe, ni auawe tu, hakuna kingine. Kuendelea kumwacha huyu hai, kuendelea kumwacha huyu kuwa anaishi, basi ni kujitakia matatizo sisi wenyewe. Aliongea mmoja wa kijana hao ambaye alionekana ni kama kiongozi wao. Nilitetemeka mno kusikia hivyo. Nilijaribu kufumbua kinywa changu kujitetea, lakini kabla sijatamka neno lolote, nilipigwa kwa nguvu na kitako cha bunduki kwenye paji la uso wangu. Hapo hapo nikapoteza fahamu. Nilistuka usiku sana, lakini nikiwa nimefungwa juu ya mti.
Nilijaribu kupiga kelele, nilijaribu kuita, lakini hakuna aliyenisikia. Nilihangaika sana nikiwa juu ya mti huo, lakini baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, niliona wale watu ambao walinikamata mchana wanakuja eneo lile, nikatulia. Wakasogea mpaka chini ya huo mti ambao walinifunga, kwani walikuwa wamenifunga kwa juu kidogo. Walikuwa ni vijana wawili ambao walikuja muda huo, wakawa wanaongea wao kwa wao, mimi nadhani tumchome kisu, hiyo ndio itakuwa njia rahisi ya kumuua. Mwingine akawa anamjibu mwenzie, hapana, tumchome tu mkuki, kisu kitamchelewesha huyu. Baada ya mabishano ya muda mrefu kidogo, kijana mwingine watatu akaja. Alipokuja akaambia wenzio kuwa wanaitwa na bosi wao, wakaondoka. Walivyoondoka, akapanda juu ya mti haraka haraka, kisha akanifungulia, akaniambia, dada yangu, najua wewe sio mtu mbaya, imani yangu inanituma kwamba wewe sio mtu mbaya, mimi nakusaidia, lakini jua msaada wangu kwako ni kuhatarisha sana maisha yangu. Kwa hiyo tafadhali naomba ujitahidi ukimbie eneo hili, ondoka hapa, si salama hata kidogo kwako.